Tumepambana, wachezaji wamejitolea kwa hali na mali. Mechi ilikuwa ngumu sana. Ruvu ni timu kubwa sana, kongwe ya muda mrefu, inajua ichezaje na iko chini kabisa mwa msimamo wa ligi wa NBC. Kwa hiyo walikuwa wanataka kutoka sehemu waliopo. Unajua ukipata suluhu kwenye timu kama Yanga, wewe tayari ushaibuka, unakuwa rakiki tayari. Kila timu inayokuja itakuwepo inakuogopa. Kwa hiyo leo wameingia kusaka alama tatu, hata alama moja. Lakini ni ngumu sana kusaka alama tatu au moja mbele ya Yanga. Yanga wametumia ukubwa wao, wamefanikisha lengo kwa 100% kwa sababu lengo ilikuwa ni kuja kutafuta pointi tatu ambazo zitatufanya tubakize michezo 7 tu ili tuwe mabingwa, tutetee ubingwa wetu. Kwa hiyo Yanga leo tumeshinda, ushindi wa kishindo kabisa wa goli 1-0, tena goli zuri ambalo tumewapiga pressure wameweza kujitupia wenyewe. Hii inaleta raha sana kwa sababu hata kama siku tukikamiwa, goli lazima itapatikana. Kama tusipofunga sisi, utajifunga wewe kama hivyo. Umeona, kwa mapambano yalikuwa ni makali sana. Ruvu wameonyesha jinsi gani wana uwezo wa kucheza mpira, lakini Yanga tunaweza kucheza mpira zaidi ya wao, ndio maana tumeweza kushinda leo.
Baleke mechi moja goli moja, Kennedy Musonda mechi mbili bado wananchi hamjafurahi.
Ya, kuna tofauti kubwa kati ya wachezaji hao uliosema, kati ya Saido Baleke na ukimzungumzia Musonda, Mudathir Yahaya, ukimzungumzia labda na beki wetu Dumbia. Yanga hatujasajili wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Yanga tumesajili wachezaji wa malengo ya muda mrefu. Ushanielewa? Mchezaji mwenye malengo ya muda mrefu sio afike tu awake aanze kupiga, si timu yetu haina shida hiyo ya kwamba tulete mchezaji ambaye awake leo leo. Sisi tumeleta wachezaji ambao wana malengo ya muda mrefu. Namaanisha nini? Kwamba hata asipocheza vizuri safari hii atacheza vizuri season inayofuata. Ni kwamba yule Musonda hajaja kufunga magoli kwenye mechi hizi mbili. Musonda anaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Ushanielewa? Lakini wale wenzetu wamesajili wachezaji wenye wa malengo ya muda mfupi. Mtu kama Saido ni mchezaji wa malengo ya muda mfupi. Afike awashe, na lazima afanye hivyo kwa sababu asipofanya hivyo atafanya lini? Umri ushamtupa. Mtu kama nani yule umemzungumzia Sawadogo sijui, umri wake ushamtupa kabisa. Kwa hiyo mchezaji kama yule lazima afike awashe. Asipowasha atawasha lini? Ni kwamba dirisha kubwa wote watafukuzwa kwa sababu ni wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Lakini sisi tuna wachezaji ambao tutaenda nao labda mpaka 2025 bado wako fresh kabisa.
Kwa performance unasemaje?
Performance ni kubwa. Mimi nimeona anaingia, kwa mfano kama nimemshuhudia vizuri Mudathir, nimemshuhudia vizuri Musonda katika game mbili, nimeona ni mchezaji ambaye anaingia haraka sana kwenye kikosi, kwenye mfumo wa mwalimu. Anaingia haraka sana kuliko watu tulivyofikiria, labda anaweza akachelewa kuingia kwenye mfumo, lakini yeye ameingia faster sana kuliko hata wachezaji wengine, naweza nikasema, kwa sababu amewahi sana kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Mwangalie Mudathir anacheza mpira kama alikuwepo miaka 3 au 4, lakini kumbe ameingia dirisha dogo, hana hata miezi miwili Yanga anacheza mpira ule. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamesajiliwa, wanajitambua na wanafuata maelekezo ya mwalimu, sio kutumia uwezo wake afunge afurahishe jukwaa. Anamfurahisha mwalimu kwanza, anayempa nafasi, then atafuata kuwafurahisha mashabiki kutumia mfumo wa mwalimu, sio kutumia uwezo wake binafsi. Musonda hata goli 3 4 anaweza kufunga kwenye game moja, hata leo angeweza kufunga, lakini anafuata utaratibu na maelekezo ya mwalimu.
Kwa jinsi ambavyo unatazama Young Africans amerejea tena pale pale alama 6 mkononi dhidi ya mtani wake Simba. Tumeona Azam naye ameendelea kufuatwa vizuri hapa na Singida Big Star. Ukitazama hii vita ya top 4 unasemaje?
Nafasi kuanzia nafasi ya pili, nafasi ya tatu mpaka 4. Nafikiri timu zishajulikana ambazo zitakuwepo, lakini itakuwa ngumu. Mpaka sasa hivi hatujui naye atakuwa nafasi ya pili, mpaka sasa hivi hatujui naye atakuwa nafasi ya tatu, mpaka sasa hatujui naye atakuwa nafasi ya 4. Lakini nafasi ya kwanza Yanga kama daladala, dereva daladala. Huku watabanana, watagombana, lakini pale mbele siti ya dereva haiguswi. Kwa hiyo Yanga sisi tunashuhudia hii vita na tunaishuhudia vizuri sana. Japokuwa tuko mbali, lakini tunaona kwa kutumia hata darubini zile, kwa sababu tuko mbali sana, pointi 6 hatuwezi kuelewa nini kinafanyika huku chini, lakini tutatumia hata uwezo wa darubini kuangalia vita ikoje. Kwa hiyo Itakuwa vita kubwa sana hapa top 3 hapo, kuanzia nafasi ya hizi timu tatu, kuanzia nafasi ya pili, ya tatu na ya nne, vita itakuwa kubwa. Lakini Yanga ni dhahiri shahiri, tumebakisha mechi 7 tu ili tuweze kutangazwa kuwa mabingwa. Kama tukiendelea kushinda hivi goli 1, 2, goli 3, hatuna shida sisi ya kutumia nguvu kubwa kwenye mechi moja. Tukamfunga Ruvu goli 7, naye anajitafuta huyo, ujue anatamani abaki kwenye ligi, unaenda kumshindia goli 7 ambazo hazina faida yoyote. Si sawa. Sisi tunashinda, tunataka pointi 3. Tukichukua hizo anakuja mwingine, ukija vibaya unapigwa 3-2. Tunaenda hivyo. Kikubwa tunakusanya pointi 3. Tumefanikisha kwa 100%. Yaani ushindi wa leo Yanga wameshinda kwa 100% kwa Ruvu Shooting, kwa sababu mzunguko wa kwanza tulichukua pointi 3, mzunguko wa pili tumechukua pointi 3. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa kwetu.
Bana, mechi ya 8 baada ya kupoteza na IF ile unbeaten ilivyovunjika, wananchi wanafikisha mechi ya 8 tena bila kupoteza.
Ya, nafikiri zitafika nyingi zaidi kwa sababu hakuna mimi naamini hakuna timu ya kutufunga Tanzania. Bado haijapatikana timu ya kutufunga Tanzania kabisa. Bado hakuna timu Tanzania inaweza kuifunga Yanga. Isipokuwa wale EF walitufunga kwa ratiba. Ratiba ilikuwa ngumu, wachezaji walikuwa wamechoka. Kwa hiyo tulistahili kabisa kufungwa ile mechi na ratiba, lakini sio EF. Nafikiri tumedhihirisha kwenye mechi iliyochezwa hapa. Tuliwafunga vizuri sana EF. Hawakuweza kupata goli kabisa. Lakini pia naendelea kumsifia Djigui Diarra. Ameweza kufikisha clean sheet ya 12 akiwa amemwacha Aishi Manula clean sheet 2 ambazo tunaamini kabisa atakwenda kuwa kipa bora. Atachukua ukipa bora Diarra mpaka aamue kuacha kuondoka yeye Tanzania. Ushaelewa? Yaani Manula hawezi kuchukua kipa bora mpaka Diarra aondoke.
Sawa.
Yes.
Kwa tathmini yako Makame, baada ya mechi ya Ruvu Shooting, Young Africans ni kama vile wanaonekana hapa juu, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Tutegemee kuona Young Africans ikitangaza ubingwa bado mechi ngapi?
Mimi nafikiri ni mapema sana. Sidhani hata kama Yanga wanataka watangaze ubingwa mapema hivyo. Sio nataka tukitangaza ubingwa watu waumie kweli. Unajua sisi taratibu zetu tutamaliza mechi yetu Mbeya nafikiri. Tukitoka kule Mbeya ule mgari ule utakoshafika, ule mgari wa ubingwa ule kama kawaida. Tunataka tuwakele zaidi mara mbili ya ile ya msimu uliopita. Kwa hiyo tunataka waje, tunaamini kabisa hawana uwezo wa kutukimbiza. Hakuna timu inaweza ikatufikia pale tena, labda wacheze mechi 5 mfululizo, Yanga isicheze hata mechi moja.
Sawa, jana umeweza kulitazama pira Dubai?
Huwa siangalii mechi zao. Mimi pia mibovu siangalii. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Manchester United na Arsenal, mimi Arsenal. Kwa hiyo sikuwa nafuatilia game mbovu kama ile. Nilikuwa sina sababu ya kuangalia game.